Jina langu ninaitwa Mchungaji Meshack Mbeyale. Naomba nikukaribishe katika chaneli hii ya Pastor Meshack Mbeyale ambayo utajifunza masomo mengi sana yahusuyo ufalme wa Mungu. Lakini leo hii tutaanza na somo linalosema yafahamu mambo 30 yanayowatesa walokole wengi. Mambo 30 yanayowatesa walokole wengi. Na mambo hayo ya 30 yanawatesa watu ambao wanasema wako kanisani, na wengine wanakuwa wamejaribu kwenda kuombewa maeneo mbalimbali, lakini kila wakiombewa hawaoni matokeo, ama wakiombewa yanapoa, lakini baada ya muda zile changamoto zinarudi tena. Tutakwenda kuangalia kwa kina na kwa kirefu kwa kadiri Mungu atakavyotujalia. Kabla hatujaendelea, naomba unisaidie, angalia hapo chini utaona kuna maandishi yameandikwa subscribe, lakini pia pembeni yake utaona kuna kengele. Saidia kuvibonyeza hivyo, vitasaidia pia watu wengi kufikiwa na video hii. Lakini bonyeza hicho kikengele, kitakusaidia pia tunapokuwa tunaposti video mbalimbali ziweze kukufikia. Na siku ya leo tutaanza na utangulizi wetu wa somo hili ambalo linasema yafahamu mambo 30 yanayowatesa walokole wengi walioko makanisani. Mpendwa mtazamaji, utajijuaje kama wewe una vifungo au utajijuaje kama wewe una vifungo vya kimashetani au una vifungo vya kimapepo? Ziko dalili. Kabla hatujaangalia yale mambo 30, lakini kuna dalili za kujijua kwamba wewe una vifungo vya kimapepo. Na utajijuaje? Jambo la kwanza, ukiona muda mwingi hauna amani. You don't have peace of mind. Hauna amani, unaishi tu kwa stress, muda mwingi hauna amani. Ukiangalia hakuna aliyekukwaza. Ukiona dalili hiyo, ujue wewe una vifungo. Ama si tu hakuna aliyekukwaza, lakini ukikwazwa kidogo tu moyo wako una paniki na unakasirika kwa kiwango kikubwa. Ukiona dalili hiyo, basi lazima ujue kwamba wewe uko kwenye kifungo. Dalili ya kwanza ya kujijua kwamba uko kwenye kifungo, ukiona kila unalolifanya hakifanikiwi. Ukianzisha duka, ukianzisha genge, hata ukianzisha kuuza maandazi, utajikuta baada ya siku mbili tatu mtaji umekata, unaanza tena. Maisha hayo yapo na watu wanateseka, na wengine wako makanisani na wengine hawako makanisani. Unakuta kila anachojaribu kugusa hawezi kufanikiwa. Hata akisema aanzishe kilimo, atajaribu, atajituma kweli kweli, lakini mwisho wa siku mavuno yanapofika na shangaa shamba lake lote mazao yameoza, ama sio kuoza, ama yamekataa, ametumia nguvu kubwa. Ukiona dalili hiyo, ujue wewe uko kwenye kifungo. Yaani ukiona hivyo vinajirudia rudia, umefanya hiki, umefanya hiki, lakini bado huoni matokeo, jua kwamba uko kwenye kifungo. Lakini pia swala la magonjwa, unaweza ukajikuta unaumwa, lakini ukienda hospitali wanakwambia hawaoni ugonjwa, ama wakiona ugonjwa basi wakikupa dawa, zile dawa hazikusaidii chochote. Unakuta ule ugonjwa ndio unazidi kuongezeka mara mbili yake. Maana yake lazima utambue kwamba wewe uko kwenye kifungo, umerogwa, uko kwenye kifungo. Jambo lingine, ukiona unaota ndoto za ajabu ajabu usiku ukilala, unaota majeneza, unaota makaburi, unaota unafukuzwa na watu wenye silaha kali, unaota unafukuzwa na ng'ombe au unafukuzwa na ng'ombe mweusi. Ukiona dalili hizo, jua unasumbuliwa na nguvu za giza za mizimu na wachawi na umefungwa. Lakini pia ukiona unaota unashiriki tendo la ndoa ukiwa umelala, jua wewe umefungwa kichawi, umefungwa na majini yanayoitwa majini mahaba. Na mambo haya yanawapata hata wale walioko makanisani wanaosema wameokoka, lakini hivi vitu unakuta vinawapata. Sasa Hii ni dalili tu, ila tutaangalia hayo mambo 30 yanayosababisha mambo haya yawatokee na hawa wanaosema wako makanisani. Kwa wapagani ni halali yao, watu wasiomjua Mungu ni halali yao haya mambo kuwapata kwa sababu hawana kinga ya kimungu. Lakini sasa inakuwaje kwa wewe ambao unasema umeokoka na unakwenda mbinguni, lakini hivi vitu vinakupata? Basi tutakwenda kuziangalia sababu 30 ambazo ni mlango wa hayo majanga kutokea. Umaskini, kukataliwa, kutokuoa, kutokuolewa, ama ndoa kuwa kwenye migogoro. Kuna watu hapa mnanitazama, lakini ndoa zenu ziko kwenye migogoro mikubwa, na hapa mlipo mnatamani kuachana. Ninaomba usiachane, wewe sikiliza mafundisho haya, endelea kufuatilia video hizi, utajua kwa nini mnagombana gombana mara kwa mara, kwa nini hamuelewani, kwa nini mnachukiana, kwa nini kila siku ni ugomvi, kwa nini hamwezi kupanga mambo yenu yakakaa sawa. Utazijua sababu zake, na ukishazijua nitakupa pia mbinu ya namna ya kushughulikia hayo matatizo. Unapoona kuna changamoto kama hizo, kuna njia zake za kushughulika nazo. Na mpendwa mtazamaji wangu, ni kwamba mambo haya 30 nimeyaandika katika kitabu changu ambacho kinasema kwa nini mtu yupo kanisani na bado ana vifungo vya kipepo. Kitabu nimekiandika mimi mwenyewe Mchungaji Meshack Mbeyale, ambacho kinasema kwa nini mtu yuko kanisani na bado ana vifungo vya kipepo. Naomba ukitafute kitabu hiki, kava lake la hicho kitabu ndo kama hilo unaloliona hapo, hilo ndio kava lake. Ukiona hili kava mahali popote, basi au waonyeshe watu picha ya kava hili, basi utakuwa umejipatia hicho kitabu ambacho pia kinazungumza mambo 30 yanayowafanya wanaosema wako kanisani lakini bado wana matatizo, wana vifungo mpaka wanajiuliza. Yaani anaenda kanisani lakini hana amani na kanisani kwenyewe kwa sababu amefungwa. Utapata kopi yako na ambayo itakusaidia. Lakini endelea kunifuatilia katika channel hii na itakupa faida ya mambo mengi sana. Namna ya kukipata hicho kitabu, kwanza bei yake ni shilingi 10,000 tu, kinauzwa shilingi 10,000. Waweza kukipata pale Kariakoo Roundabout, Dar es Salaam pale lilipokuwa kanisa la TAG zamani pale shule ya Uhuru, kuna bookshop au kuna duka la vitabu linaitwa Review Bookshop, Review Bookshop. Au waweza kwenda pale Posta, ukaenda pale Dar es Salaam Bookshop. Fika pale Dar es Salaam Bookshop, basi nenda na picha ya kitabu hiki, mwambie ninauliza kitabu hiki cha ambacho kinasema kwa nini mtu yuko kanisani na bado na vifungo vya kipepo. Lakini waweza kwenda kwenye makanisa yafuatayo. Waweza kwenda kanisa la TAG Ilala Msimbazi Center pale kwa Mchungaji Titus Mkama, unaweza ukapata kopi ya kitabu hiki. Lakini pia waweza kwenda kwa makamu askofu mkuu wa Tanzania Assemblies of God ambaye yuko pale Mbagala Kizuiani, waweza kupata kopi ya kitabu hiki. Lakini pia Dodoma, kwa wale wa Dodoma nenda pale CBC makao makuu ya TAG pale Miuji, utaweza kupata kopi ya kitabu hiki. Wewe nenda waambie nauliza kitabu ambacho kinasema kwa nini mtu yupo kanisani bado na vifungo pepo. Utapata vitu vingi vya kusaidia ambavyo wakati mwingine umekuwa unajiuliza, mbona kila nikiombewa tatizo halitoki, kila nikiombewa linakwenda baadaye linarudi tena. Ndio mambo ambayo nimeandika, mambo 30 yanayowatesa Wakristo wengi au walokole wengi walioko makanisani. Sasa kwa leo naomba tuishie hapa. Ukitaka kunipata waweza kunipigia kwa hizo namba hapo zinazotembea hapo chini, waweza kunipigia nikakuelekeza zaidi, na kama uko mkoani au uko eneo lolote, hivi vitabu vinaweza kukufikia. Ni vitabu ambavyo waliovisoma vimefanyika msaada mkubwa sana, maana tunajaribu kuangalia mdomoni unasema umeokoka, lakini ule uhalisia wa wokovu wenyewe huoni. Ni kama unaenda tu kanisani kwa kujilazimisha, lakini majanga ndio kama yote. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio watu wangu wanaangamia. Wengine huwa tunakoti vibaya hili andiko. Andiko linasema Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa mujibu wa Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Lakini kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32 unasema, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Basi mpendwa mtazamaji wangu, kwa leo naomba tuishie hapa. Naomba utasubiri mwendelezo wa somo letu ambalo linasema yafahamu mambo 30 yanayowatesa walokole wengi. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza hicho kikengele. Karibu tena katika video inayofuata katika mwendelezo wa somo hili. Jitahidi upate kopi ya kitabu hiki kwa maelekezo niliyokuambia, na Mungu atakubariki sana. Amen.